Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu leo tuna press nzuri, si I think tunaona watu wengi tu, siku zingine mambo ajabu. Okay, maandalizi kiujumla yako vizuri, lakini hatutakuwa na maandalizi muda mrefu sana kwa sababu tumesafiri almost karibu kilomita 1000 na kutoka Mwanza kufika Dar es Salaam. So tuna siku ya leo ya kuona namna gani tunafanya recovery na kuandaa hasa vijana kwenye mindset zao, muda huu ambao watapata kupumzika zaidi, kutunza energy ili tuweze kujipa vizuri hiyo mechi ya kesho. So sidhani kama tutakuwa tuna maandalizi makubwa sana zaidi ya leo, lakini so far wachezaji wote wako kwenye hali nzuri. Some players ambao tunaweza tukawamiss kwenye mechi, wale ambao walipata kadi mechi ya Dodoma, Katanga ndo mchezaji pekee ambaye anaweza akakosa mechi. So na preparation ya watu wengine kwa ripoti ya daktari mpaka sasa wako kwenye hali nzuri, hakuna mchezaji yote ambaye yuko na shida. So tuombe Mwenyezi Mungu inshallah atuamshe salama hiyo siku ya kesho ili tuwe na momentum nzuri.
Shukrani sana mwalimu. Mchezo kimbinu utakuwa ni mchezo wa namna gani dhidi ya Yanga?
Yaani mchezo mgumu, ni mchezo mgumu na ni mchezo nafikiri ni kila mmoja una ugumu wake. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu matamanio na matarajio ya kila mmoja kwa yale malengo ambayo amejiwekea, anatamani kumaliza vizuri. So tunahitaji na tunatamani kuwa na momentum nzuri uwanjani kulingana na mechi jinsi ambavyo ipo. Kila nyakati tuwe bora off the ball na wakati tuna mpira tutumike vizuri kwa maana ya kuwa na tactical discipline nzuri ili tuweze kuwa na momentum nzuri.
Nakaribisha maswali kwa mwalimu.
Asante. Asalamu alaykum. Kutokuwa na muda mrefu kama hivyo wa maandalizi, lakini pia pengine kuna fatiki ya kusafiri, haiwezi kuwa ni sababu ya kuwa na ugumu ama kupoteza mchezo wa kesho kwa Yanga ambayo yenyewe inahitaji ushindi tu kwenye mchezo wa kesho ili iweze kuwa mabingwa wa ligi kuu.
Yeah, mi kwanza niseme sio muumini wa excuse. Ratiba iko hivyo, tunajua iko hivyo. Hata tukisema kwamba okay, fatigue ipo, so tusicheze mechi, itabidi tucheze. So hatutaenda pale ku celebrate, tutakwenda compete. Tutakwenda compete whatever the case ambaye tutakutana nayo, lakini tunahitaji tu compete na tuweze kumaliza vizuri. Nimesema yeye anataka kumaliza vizuri apate pointi 3 ili awe bingwa, na sisi tuna malengo yetu, tulikuwa na malengo ya kupata top 4 na hao tumeyakosa. Sasa tunapambana kupata nafasi ya tano. Kwa hiyo bado tuko ndani ya malengo, tunatamani kuwa na wakati mzuri ili tuweze kufikia yale malengo ambayo tumejiwekea.
Swali lingine.
Kocha kwema? Kwa hivi karibuni sikumbuki Young Africans amepata matokeo ya ushindi kwenye ligi kuu pale Isamuhyo. Mmejipanga vipi kuendeleza hii kitu pengine kesho kwenda kushinda kumaliza ligi pengine kwa kushinda au sare kama ambavyo mmezoea kutoa mbele ya Young Africans?
Yeah, kitu cha kwanza ambacho naweza nikasema, sisi tuko JKT kwa ajili ya kufanya yale malengo ya JKT, sio bila kuangalia nani anafanya nini. Hayo matokeo ambayo yalitokea huko nyuma ni history kama history zingine, so na mchezo ambapo jinsi utakwenda ni momentum nyingine. So kama JKT tuko pale kwa ajili ya hii nembo ya JKT na wale ambao wanatupatia mkate wa vijana. Kwa hiyo tutahakikisha tunafanya vizuri na ndio matumaini na malengo ya kila mmoja kuwa bora kwenye kila nyakati na tuweze kupata matokeo bora zaidi.
Swali la mwisho.
Yeah. Coach, umekuwa na timu ambayo inacheza pressing football, possession passing katika mechi zako nyingi sana against opponent. Nataka nijue zaidi kwamba wakati unaenda mbele kushambulia zaidi as a team, ni kiasi gani kwamba utatuhakikishia kwamba katika backline yako utakuwa na assurance ya kuzuia zaidi kukaba na kujilinda.
Yeah, ni vizuri kama umesema hivyo, lakini just ni game plan. Siwezi kusema nafanyaje kwa sababu hii ni vita, sio? Huwezi kusema nakwenda kupambana na opponent natangaza nini nitafanya. Inabaki ni siri ya staff wachezaji na kuangalia strengthening za opponent ambaye tunakutana naye wakati tuna mpira na wakati hatuna mpira nini ambacho tutafanya. Kwa hiyo kikubwa tumejianalyze sisi kwanza tuone ubora wetu uko wapi na tuuboreshe zaidi, na yale ambayo sio mazuri tuyafanye yawe mazuri zaidi, sio? Na wakati huo tunaangalia weakness ya opponent na strengths zao kuziona jinsi gani ambavyo tunaweza tukadhibiti.
Kocha azungumza na mashabiki wa JKT Tanzania.
Ya, kwanza nitoe.
Shukrani za dhati kwa mashabiki wa kwetu JKT. Wamekuwa na sisi kwenye vipindi vyote ambavyo vizuri na ambavyo sio vizuri. So tunatamani siku ya kesho kwa uchache wao, naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah atupatie matokeo mazuri ili tuweze kuwafurahisha zaidi. Hatuna zaidi ya kusema labda tunaweza tukafanya nini na nini, lakini kikubwa kwa ambacho wanatamani ni kuona sisi tunafanya vizuri na kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo tuwaombe wasogee, watusapoti kwa huo uchache ambao utaonekana, lakini sisi kwetu tunauthamini kama ni win. Tutajitahidi kuvuja jasho kwa ajili yao na familia zetu na maisha yetu na wale ambao wanatusapoti. Kwa hiyo tunawaomba watukaribie na watuombee kama jinsi ambavyo wanatuombea siku zingine.
Shukrani sana kocha.
Asante. Sisi kama wachezaji wa JKT tunashukuru Mungu tumefika salama na hii mechi yetu sisi ya mwisho tumejiandaa vizuri kupambana na mpinzani na kuhakikisha tunapata alama tatu na kufikia malengo ya timu.
Nasoro, kama wachezaji mmeongea nini kuelekea mchezo wenu wa kesho ambao ni mchezo wa mwisho kwa msimu huu wa 25 26?
Sisi mechi zote tutakuwa tunaongea na kupeana morali kwa mechi zote sisi ni fainali, kuhakikisha tunapata matokeo na kupambania lengo la JKT ya malengo ambayo tumejiwekea, kwa sababu malengo yetu ilikuwa ni top 4 na malengo yale yamepotea, lakini bado hatujatoka kwenye njia na tunajitahidi tupambane kupata hata top 5 inshallah.
Shukrani sana. Nakaribisha maswali kwa Nasoro Maulid.
Cholo, wachezaji mnafanyaje kuondoka kwenye hii pressure iliyopo mwisho wa msimu? Kwa asilimia kadhaa hamko nyinyi kwenye pressure sana kulinganisha na ambaye mnacheza naye. Kwa hiyo kuna ile pressure ambayo inajiingiza hapa, Yanga anataka kuwa bingwa. Wachezaji mnafanyaje kujiondoa kwenye hiyo pressure na kubaki kwenye mpango kazi wenu kuelekea mchezo huo wa kesho?
Kama alivyosema teacher hapo, nashukuru kwa maandalizi ya teacher sana, aliandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho. Na sisi kama wachezaji tutafuata maelekezo yake na jinsi ambavyo benchi linataka ili kuweza kufikia malengo inshallah.
Swali jingine?
Kama wachezaji, nini mnazungumza kuelekea katika mchezo wa hapo kesho? Mkitazama mpinzani mnaokwenda kucheza naye, uhitaji mkubwa ni alama tatu, pia kutangaza ubingwa. Nini mnazungumza zaidi kuelekea katika mchezo huo?
Rejea tena, sijakuelewa.
Kama wachezaji, nini mnazungumza zaidi kuelekea katika mchezo huo huku mkimtazama mpinzani? Uhitaji mkubwa ni kupata alama tatu na kutangaza ubingwa mbele yenu.
Naamini swali teacher alilijibu kwamba wao wana malengo yao, sisi kama JKT tuna malengo yetu. Sisi tunapambania malengo yetu inshallah. Ni hivyo.
Swali la mwisho?
Habari. Kesho ni mechi ambayo si tu mechi ya kawaida bali ni mechi ambayo inakwenda kuamua bingwa. Nyinyi kama wachezaji, tuambie ni tahadhari gani ambayo mnakwenda kuichukua kwenye mchezo huo, si tu kumaliza ligi bali kuwa katika nafasi nzuri.
Tahadhari zote naamini teacher amezichukua na benchi la ufundi pamoja na uongozi wa timu. Mimi naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho tutaenda kupambana kwa kuja jasho kwa sababu ya nembo, kwa sababu hii ndio kila kitu kwetu sisi. Naamini inshallah Mungu atajalia tutapata matokeo inshallah.
Nasoro, zungumza kuhusiana na mashabiki wa JKT.
Ya binafsi pamoja na wachezaji wa JKT napenda kuwashukuru sana sana kwa support ambayo wanatupa na ambayo wametupa toka mwanzo wa ligi mpaka sasa hivi tunafikia mechi ya mwisho. Sisi tunaomba kama wachezaji pamoja na uongozi na benchi la ufundi leo wajitokeze kwa wingi, kesho inshallah wajitokeze kwa wingi waweze kuja kushangilia na kuja kuagana, naamini tutaagana kwa furaha inshallah.
Shukrani sana.